Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Watazamaji na wasikilizaji mnaofuatilia kipindi cha Nuru ya Asubuhi kutoka Gilgali katika asubuhi ya leo, naomba niwasalimu nyote katika jina tukufu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, nikiwa najua kwamba kwa neema ya Mungu, Mungu ametujalia sote kuiona siku mpya ambayo Bwana ameifanya, na tuna neno la Mungu ambalo laweza tena kutuongoza na kutuleta katika utukufu wa kiwango kipya kutoka asubuhi ya leo. Naomba tuende katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 8 tusome mpaka mstari wa 19. Biblia inasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akitazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliahidi kwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Hao wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe, na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa, akamtoa Isaka awe dhabihu. Yeye alizipokea ahadi hizo alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliambiwa, katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua kutoka kwa wafu, akampata tena toka huko kwa mfano. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nataka kuzungumza neno ambalo lina kichwa kinachosema kufanya maamuzi magumu ya imani. Maamuzi magumu ya imani. Yesu asifiwe. Habari ya Ibrahimu na maamuzi magumu ya imani aliyoyafanya ni jambo ambalo watu wote tunalifahamu kwamba Ibrahimu alipoitwa na Mungu akaambiwa, toka we katika nchi ambayo ni ya baba yako na jamaa zako. Aliondoka kwa kutii amri ya Mungu kama Bwana alivyoamuru, akasafiri pasipo kujua anakokwenda. Na kutoka hapo mkewe naye alikuwa hazai, lakini kwa namna ya kimuujiza Mungu akampa kuzaa akiwa mzee. Lakini yule aliyezaliwa Mungu akamtaka, na Ibrahimu tena akafanya maamuzi mengine ya pili magumu ya imani ya kwenda kumtoa kama Mungu alivyomwagiza na kumtaka kwamba amtoe kwa dhabihu ya kuteketeza. Na nataka ndugu zangu ambao mnanifuatilia tuweze kutazama leo pamoja kwamba watu wote wanaotaka kutengeneza historia, wanaotaka kufanya mambo ya historia, wanaotaka kubadilisha mji, nchi na ulimwengu, wanaotaka kubadilisha jamii, mara zote ni watu ambao wanafika hatua ya kufanya maamuzi magumu ya imani. Na wanapofanya maamuzi yale ya imani, hayabaki kwao peke yao, yanatengeneza mabadiliko makubwa ambayo baadaye ndiyo yanayokuwa historia. Mambo haya tunayapata katika Biblia kwa watu wengi na hata wengine nje ya Biblia.
Katika historia za kawaida, watu wote ambao wamefanya historia kuwa historia yenye alama ni watu ambao kuna nyakati walifanya maamuzi magumu ya imani. Na leo hii nataka nikutazamishe kwamba kama unatamani uweze kumpendeza Mungu na Mungu akutumie katika jambo kubwa linaloweza kuwa na mguso katika kizazi cha wanadamu unachokiishi kama chetu hiki na vizazi vingine vijavyo vikabaki na rekodi ya kitu hicho na vikabadilishwa na jambo hilo, ni lazima kufika mahali pa kufanya maamuzi magumu ya imani. Watu wanaotaka kuvuka hatua moja ya utukufu kwenda utukufu mwingine wanafanya maamuzi magumu ya imani. Watu wanaotaka kuona muujiza wa kimungu katika namna ambavyo italeta msaada utakaorekodiwa na historia kaenda kukumbuka, wanafanya maamuzi ya imani. Mbali na Ibrahimu ambaye tumemsoma, aliyefanya maamuzi magumu ya imani kama tunavyosoma, akakubali kwamba aache nchi na kwenda kwenye nchi asiyoijua. Pasipo maamuzi ya imani angeweza, kama sisi wengine tunavyofanya hata miaka hii, katika mambo kadha wa kadha madogo ambayo Mungu anatuamuru, wengi wetu hatutii. Wengi wetu Mungu anapotaka tumtumikie, tuna mambo mengi ya kuwaza na tuna mambo mengi ya kuhesabu, na mwisho tunajikuta tumeshindwa kuyafanya mapenzi yale Mungu aliyotaka. Wengi wetu tunapotakiwa kutoa tu utoaji maalum ambao Mungu anatuamuru na kutuelekeza, wengine wetu tunashindwa kabisa. Tunafikiri sana, tunaangalia huku na huku katika mahitaji yetu na umuhimu wa kile tulichokuwa nacho ambacho Mungu anataka tukitoe. Mwisho tunaishia kushindwa kukitoa kwa sababu tunakosa uwezo wa kufanya maamuzi magumu ya imani. Wengine wetu Mungu anapotutaka tupige hatua katika mafanikio yetu, kuna mambo mbalimbali yalikuwa yametushika, anapotutaka tuyaache, tujitenge nayo, tunajikuta tunashindwa, tunahesabu gharama za kujitenga na tabia fulani au na watu fulani au na mambo fulani, inatuwea vigumu na tunabaki pale pale, na tunabaki na historia ile ile, na tunabaki katika utukufu ule ule. Lakini mambo mengi yanayobadilisha maisha na historia yanatokana na maamuzi magumu ya imani ambayo mtu huyafanya. Tulipoamua kuokoka na kumfuata Yesu, haikuwa jambo jepesi kwa baadhi yetu. Tulihitaji kufanya machaguzi mazito sana kati ya mambo mbalimbali yalikuwa yakituzunguka ambayo yalikuwa ya muhimu sana, na wakati mwingine watu waliotuzunguka ambao walikuwa tayari hata kufanya vita dhidi yetu kwa sababu ya maamuzi hayo ya kuokoka. Lakini hata hivyo tukaokoka, yalikuwa ni maamuzi magumu ya imani, na Mungu akatembea pamoja na sisi kwa sababu ya maamuzi. Wengine wetu tulipokuwa tukiitwa kwenda kumtumikia Mungu, tukiwa katika jamii ambazo zinaona jambo la ajabu tunataka kufanya, na wengine wetu tunapokuwa tunafanya kazi au majukumu yanayotulipa zaidi na pengine yenye raha zaidi, inahitaji maamuzi magumu ya imani. Na katika kuendelea kazi ya Mungu pia kunaendelea mwendelezo wa maamuzi magumu ya imani, siku baada ya siku, mwaka hadi mwaka, matukio hadi matukio. Biblia inaonyesha mambo kama hayo kwa watu wengi. Biblia inazungumza kwa mfano habari ya Musa ambaye kama baba yake Ibrahimu naye alifika mahala akafanya maamuzi magumu ya imani. Maandiko anasema alikuwa akiishi katika nyumba ya Farao.
Ili kwamba Musa awe Musa ambaye leo tunamsema katika Biblia, ili Musa awe Musa ambaye leo tunasema aliandika Torati mpaka Torati inaitwa kwa jina lake, ili Musa awe yule shujaa ambaye aliweza kuongoza watu wa Mungu kuwatoa katika mikono ya Farao, ni kwa sababu iko siku alifanya maamuzi magumu ya imani alipokuwa akikaa katika mazingira ambayo yana raha, yanampa kila kitu na ahadi kubwa mno zinazomwahidia kuwa mkubwa katika Misri ya kipindi hicho. Lakini alipojitazama na kuwatazama watu ambao ndio hasa utambulisho wake, maandiko yanasema alipokuwa mtu mzima akafanya maamuzi magumu ya imani, akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaamua kwenda kuteswa pamoja na Waebrania wenzake, akihesabu ya kwamba Mungu anaweza kumpa mji mwingine tena ambao amemwahidia, akiamini ya kwamba Mungu anaweza kumpa ufalme, akiamini ya kwamba Mungu ni Mungu wake. Mambo kama hayo yalifanywa na kina Daniel, Shadraka na Abednego walipotakiwa kula chakula lakini kimenajisika katika ibada za mashetani. Abednego pamoja na Shadraka na Meshaki na Daniel kwa pamoja walimwambia mfalme, walimwambia msimamizi ambaye mfalme amemweka kwa ajili ya kuwasimamia, wakamwambia chakula hiki hatuwezi kula, tuna sababu zetu za kutokula na sababu zetu ni za kiimani. Akamwambia mnataka mkonde, halafu mfalme aone mmekonda, halafu aniue. Wakamwambia hapana, tuna maamuzi ya imani. Wakasema tupatie mtama pamoja na maji. Wakati wengine wanakula chakula cha anasa kizuri na kunywa divai ya mfalme, lakini imenajisiwa kwa ibada za miungu. Sisi tutakula mtama usio na unajisi na tutakunywa maji yasiyo na unajisi, na halafu utujaribu kwa siku 10. Ukiona tumekonda, basi ilifanyike lolote tutakalotaka, lakini tukinawiri kwa mtama, hakika tuache kwa miaka yote mitatu twende kula mtama na kunywa maji yasiyo na unajisi wa ibada za miungu mingine. Na ikawa hivyo maamuzi magumu ya imani ilipotakiwa kwamba wasimame katika imani katika nyakati za upinzani mkubwa, kwamba ama wasujudie sanamu au wauawe katika tanuru la moto. Walifanya maamuzi magumu ya imani, wakaona ni afadhali kufa kuliko kuabudu sanamu. Watu wale wakaingia katika tanuru la moto, lakini baadaye ndivyo Mungu wao alivyojulikana katika nchi ile na kuanza kuabudiwa kwa amri ya mfalme. Na Danieli ikawa hivyo hivyo katika tundu la simba, wakati ilipokuwa ni lazima ama kuingia katika tundu la simba au kuabudu mfalme kwa siku 30, alifanya maamuzi magumu ya imani. Watu wengi kama Mordekai walifanya maamuzi magumu ya imani, kukataa kusujudia Hamani ambaye kila mtu anamwinamia. Wakakataa wakijua adhabu yake yaweza kuwa kali na yaweza kuwa kifo, lakini walifanya maamuzi magumu ya imani. Hakuna mtu aliyewahi kubadilisha historia asiyeweza kufanya maamuzi magumu ya imani. Tangu vizazi vya zamani mpaka sasa, watu waliofanya maamuzi magumu ya imani kama Martin Luther ndio walioweza kutengeneza historia na kutengeneza kitu kipya katika maisha ya imani. Watu waliofanya maamuzi magumu ya imani hata sasa, jina la Yesu libarikiwe, ndio ambao hata sasa wanabadilisha historia, wanabadilisha mazingira, wanapeleka watu katika levo nyingine, na wao wenyewe wanakwenda katika levo nyingine. Kuna watu ambao wanakubali kutengana na mambo ambayo yamewavuta nyuma kwa miaka mingi, wakamwamini Mungu, wakachukua hatua, wakafanya jambo kwa nguvu ya imani, wakiamini kwamba Mungu yuko pamoja nao na Mungu atawasaidia. Ndio ambao hata sasa wanaona mambo makubwa yakitendeka, na wao wenyewe wakitoka utukufu moja hadi mwingine, na wao wenyewe jamii pia zikiwafuata. Kuna watu hawana uwezo wa kwenda, lakini wanajua pa kwenda.
Kuna watu hawana uwezo wa kupiga hatua, lakini wanajua hatua inayostahili kupigwa. Kuna watu wanajua jambo sahihi la kufanya, lakini hawezi kulifanya, japokuwa anajua jambo sahihi la kufanya. Ni kwa wanangoja mtu mmoja awaanzishie, mtu mmoja apate ujasiri aanze. Akishaanza watu wanafuata, watu wanaanza kufanya, na ukianza kufanya wanamwita shujaa wao, wanamwita kiongozi wao, wanamwita jemadari wao, kwa sababu ameweza kufanya jambo ambalo wao walijua lapaswa kufanywa, lakini ujasiri wa kulifanya hawana, gharama ya kulifanya hawezi kuikubali, kuikabili, hawezi kukubali kukabiliana na gharama ya kulifanya, lakini wanatamani walifanye, wanatamani waende, wanatamani wapige hiyo hatua, lakini wanatafuta nani awaanzishe, baadaye wamwite shujaa mbele yao, baadaye awaongoze. Historia yote imejaa watu waliowahi kufanya maamuzi kama hayo. Historia imejaa watu wa namna hiyo, hata nyakati za Agano Jipya, watu ambao walifanya maamuzi ya imani ndio ambao leo tunasoma habari zao, ndio ambao leo tunasema walisimama. Watu kama kina Mtume Paulo waliosema ni afadhali kufa kuliko kuacha kuhubiri Injili na kutimiliza mwito wangu. Wakakubali kwa gharama zote kupata mateso, lakini Injili ikahubiriwa. Ndio walifanya Injili ya Agano Jipya ikatoka katika nchi ya Uyahudi na ikaenda katika mataifa mengine hadi Ulaya na Asia, ikaenda kwa maamuzi magumu ya imani waliokuwa wakiyafanya mara kwa mara kwa ujasiri katika Kristo Yesu. Watu wa aina kama Zakayo waliofanya maamuzi magumu ya imani, kupanda juu ya mti, mtu mzima mwenye hekima lakini tajiri anayeheshimika, alikuwa jambo jepesi ili amwone Yesu. Wengine liliwashinda, lakini Zakayo alipanda na ndivyo alivyomwona Yesu, kwa sababu alifanya maamuzi magumu kabisa ya imani kama hayo. Watu kama Yusufu wa Arimathaya, ambaye katikati ya upinzani wa Mafarisayo wenzake, yeye aliamua kwenda kwa ujasiri, akauomba mwili wa Yesu na kaenda kumzika, wakati watu wa ngazi yake, watu wa levo yake ndio wamehusika na kifo kile cha Yesu. Kwa ujasiri mbele ya Pilato akaenda kumzika Yesu. Watu kama Mariam Magdalena ambao katika ujasiri mkubwa sana walisimama pamoja na Yesu katikati ya mateso makubwa, mpaka wakashuhudia anavyokufa na anavyozikwa. Kwa ujasiri mkubwa wakaenda kukabiliana na maaskari wakiwa na kwenda kwenye kaburi kupaka mwili wa Yesu. Kwa ujasiri mkubwa, watu wengi wameshindwa kusubiri waone hatima Yesu. Baada ya kukuta kwamba kaburi halina mwili wa Yesu, wakarudi wakaenda kujifungia, wakajificha. Mariamu Magdalena kwa imani na kwa ujasiri wa kiimani na kwa maamuzi ya kiimani akasema, nitamkabili yeyote nitakayehisi kwamba anaweza kuwa anajua mwili wa Bwana wangu uko wapi. Akabaki mbele ya kaburi akilia, lakini akiwa yuko tayari kukabiliana na mtu yeyote ambaye anaweza kuhisiwa kwamba anaweza kuwa na taarifa zinazoweza kumsaidia kujua mwili wa Bwana wake uko wapi, na akawa wa kwanza kumwona Yesu kwa uso baada ya Yesu kufufuka, kwa sababu ya maamuzi magumu ya imani. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Biblia imejaa watu waliofanya maamuzi magumu ya imani. Hata wakoma wanne katika njaa kuu ya Samaria walifanya maamuzi magumu ya imani, wakasema hatuwezi kubaki hapa tukafia hapa, wala hatuwezi kwenda mjini kwenye njaa tukafia mjini. Tutakwenda kwa maadui, tutakwenda kwa Washami. Najua wanaweza kutua, lakini hata hivyo wanaweza tuwe na tukapata chakula. Wakauokoa mji na njaa iliyokuwa imekabili mji mpaka watu wanateseka na kufanya mambo ya aibu. Walifanya maamuzi magumu ya imani. Sina muda wa kutaja orodha ya watu wengi wa kizazi cha sasa na hata kizazi cha Biblia waliofanya maamuzi magumu ya imani, na mpaka sasa tumesimama kwa sababu yao. Tunafuata Mungu kwa sababu yao. Kuna aina ya maisha tunaishi kwa sababu yao.
Waliopigana uhuru nyakati za ukoloni katika nchi zetu za Afrika na zinginezo walifanya maamuzi magumu ya imani. Maisha tunayoishi ni matokeo ya maamuzi magumu ya imani walioyafanya, japo kwa wengine wao hawakuwa na imani katika Mungu vizuri, lakini waliamini hicho walichokiamini kwamba tunaweza kushinda mkoloni, tunaweza kushinda watu wenye nguvu, dola zenye nguvu zinazotutawala. Tuna imani hiyo kwa njia nyepesi na kwa utaratibu rahisi wa nyenzo ndogo tulizo nazo na umoja wetu tulio nao na udhaifu tu tulio nao, bado tunaweza tukawashinda dola kubwa na tukajitawala. Yalikuwa ni maamuzi magumu ya imani waliyafanya. Dunia imebadilishwa na watu wenye maamuzi magumu ya imani. Dunia leo inaendesha katika dira za watu waliowahi kufanya maamuzi magumu ya imani. Jamii na taasisi mbalimbali zimesimama kwa sababu kuna watu waliowahi kufanya maamuzi magumu ya imani. Familia imara zimejengwa na watu ambao wamewahi kufanya maamuzi magumu ya imani. Makanisa yaliyosimama imara yamesimama juu ya watu waliowahi kufanya maamuzi magumu ya imani. Kuna watu wamefanikiwa juu ya maamuzi ya watu waliofanya maamuzi magumu ya imani, na wao wakapitia hapo wakainuka na wakasimama. Ndugu zangu, ninapohubiri ujumbe huu, ninaomba kila mmoja angalie changamoto zoko mbele yake na woga uliomfunika, lakini woga huo huo umemfanya amebaki kama alivyo, na hawezi kusogea, hawezi kwenda mbele, amefungia na watu wengine, maana wanamtegemea, maana vizazi vinamtegemea. Hana uwezo wa kufanya maamuzi, hana uwezo kufanya jambo la hatua kubwa, na mataifa yetu yanatutegemea, jamii zetu zinatutegemea, zimekwama mahali fulani kwa sababu ya woga tulionao, kwa sababu ya hatua tusizoweza kupiga. Hatuna imani katika Mungu, hatuwezi kutoa Mungu akatubariki na vizazi vikabarikiwa. Hatuwezi kutumikia Mungu kwa ujasiri na halafu watu wakabarikiwa na matokeo yakatokea na kukatokea mgeuko wa kiimani katika jamii zetu. Hatuwezi kukabiliana na pinzani kubwa za ulimwengu wa roho, tukaamua kuingia kwenye maombi mazito ambayo yanaweza kuleta mfumuko mkubwa wa nguvu za Mungu na kuangusha kabisa ngome na madhabahu za kishetani ambazo zinatutesa kwenye jamii zetu. Hatuwezi kufanya maamuzi magumu kama hayo. Tumejaa woga wa kujihurumia. Hatuwezi kuinuka katika imani tukatangaza injili ya Yesu Kristo, tukakabiliana na mambo mazito. Hatuwezi kufanya maamuzi magumu ya kuingia kwenye biashara ambazo Mungu anatuonyesha tunaweza kuzifanya, lakini tunaogopa tunaanzaje. Mungu wa mbinguni naye mhubiri, hebu atusaidie kuweza kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi magumu ya imani katika Kristo Yesu. Mungu atubariki sana. Baba, naomba niseme asante. Nimezungumza neno la muhimu sana katika maisha ya jamii, kuanzia mtu mmoja binafsi mpaka jamii. Ninaomba katika jina la Yesu tujalie neema kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ukatubadilishe kutuwezesha kuwa watu wanaweza kusimama na kutenda itupasavyo, tukijua tuna nafasi ambazo tusipozitumia na kuzisimamia, historia itatuhukumu na historia itatulaumu. Tunaomba Mungu neema itusaidie Bwana, tusiwe aina ya watu ambao miaka mingi ijayo tukiwa hatupo, historia itatuhukumu na historia itatulaumu, historia itatusema vibaya, historia itatudharau, historia itatushusha. Ninaomba utusaidie kila mmoja wetu kujua namna kusimama katika nafasi yake, katika maamuzi ambayo historia itamnena kwamba aliwahi kuwa shujaa na akaisaidia historia katika jina, na akaijenga historia katika jina la Yesu. Amen. Amen.